Good evening, members of the press. Thank you for finding time to come and cover this occasion. We are here to issue a statement, one, in my personal capacity as counsel and on behalf of my clients who are standing here with me, in relation to the events that have taken place today here in Nakuru. Now, as you'd recall, one of our members who's standing here, Madam Assumpta, together with the HRD here in Nakuru, a human rights defender, Madam Maimuna, was summoned to the DCI to record statements over allegations that they are planning, among other things, to steal, loot, destroy property, and this is in relation to the forthcoming SABA SABA celebrations. Ladies and gentlemen, you would recall that SABA SABA is not just any day in this country, it's a great day worth of remembrance. And many quarters in this country have shown immense interest on the events that will take place on that particular day. And no wonder then, because of that immense interest in the public, that the now seemingly so much scared government of the day would want to, among other things, stifle dissent, stifle open expression, stifle alternative opinion on various issues that are of great importance in this country. Our view is that Kenya is coming of age and that people must then freely express themselves, people must then freely associate themselves, people must freely form political parties, people must freely hold a political opinion without necessarily having the long arm of government, the long ears of government, the long legs of government into their affairs. For as long as there is the rule of law in this country, and for as long as there is peace and security for everyone. Now, ladies and gentlemen, may I also take this opportunity on behalf of those who are here to say that on that particular day, if there are any events, then we expect the government of the day to provide security for every Kenyan.
Yes.
We expect the government of the day to protect every Kenyan who would then come out to express themselves, who would come out to celebrate the events of that day as they will choose to celebrate them. And for not wanting to sound political, although I'm surrounded by politicians, I would want to say our country is good. And we are here and we want it to do better. And for that reason, then, everyone else would give their contribution to the betterment of this nation, be they through criticism, and I can assure you, the politicians here would offer that good criticism. And if, in the words of a long gone politician, if the kitchen is actually getting hot and you can't stand the heat there, get out. Do not want to kill the chefs. They are doing their job. And for the powers that are and those that be, we are asking you, please don't kill Kenyans. Do not intimidate Kenyans. Do not stifle good debate. Listen to Kenyans. I understand my clients here are of that huo mrengo. They say, "Sikiza Wakenya."
Sikiza Wakenya.
Please listen to Kenyans. Don't intimidate them. Don't kill them. Don't abduct them. Give them good services. Yes. Ensure their rights to good health, to a good environment, to protection of property are safeguarded. And nothing more than that. Otherwise, why would they have a quarrel with you? Why would they want to engage you if you are doing the right things? And ordinarily it's said it's those that who are afraid that would always want to run when nothing Is really happening. These good Kenyans have done nothing but fight for a better country. Do not kill them. Do not intimidate them. May I also say that we'll be standing in to defend them when called upon. As a lawyer and part of the legal fraternity in this country, we want to assure everyone that we will stand with you for all your good intentions. We are just a phone call away.
Thank you.
God bless you. God bless Kenya. Thank you so much.
Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri. Siku ya leo jioni hii ninapenda kuwashukuru wote wanachama yetu ya DCP. Harambee!
One term, one touch.
Harambee!
One term, one touch.
DCP!
Skiza ground.
DCP!
Skiza ground.
We shall not be intimidated. Siku ya leo nilikuwa nimesamoniwa kwenda DCI kupigwa msasa kwa sababu ya visingizio ya kwamba nina mobilize vijana ili wakaweze kutokea siku ya Saba Saba, na mumesikia vile wakili ameeleza, ili waweze kujitokeza na kuharibu biashara, waweze kuvuruga amani kwa siku hiyo. Na mimi ninasema kama kiongozi, sitaogopa chochote, and more so nikiwa ndani ya chama ambacho kinashughulikia masuala ya Wakenya cha kusikiza ground. Sitaogopa. Siku ya leo napenda kushukuru sana chama kwa sababu ya kushughulika na kuleta wakili Kibao, na pia viongozi wengine waliweza kutuma wa mawakili. Tulikuwa na mawakili sita pale DCI. Na kwa hivyo ninapenda kushukuru chama na vile vile pia umoja wa mawakili na pia umoja wa Human Rights Defenders. Leo sina mambo mengi ya kuongea, but nataka kuambia serikali, mimi kama Assumpta, there is not even a single day mtaua watoto wetu ninyamaze, mimi ni mama. Hakuna siku mtakimbisha watoto wetu ninyamaze na mimi ni mama. Hakuna siku mtatufinyilia sisi kama Wakenya na kutunyima haki yetu na mtarajie ninyamaze. I will speak it out. Hata kesho bado nitaongea na nitapigania haki ya Wakenya, haki ya watoto wetu na haki ya kila mwananchi, kwa sababu nimepewa uweza na katiba. Mimi ninajua ile kitu inakera hii serikali ni kupinpoint yale mambo kero katika taifa la Kenya. And I want to categorically speak to the Member of Parliament, Women Representative Nairobi. Ulisema ama umepanga na unataka kutable katika bunge motion ya kugovern maandamano kwa sababu watoto wetu wanajitokeza. Kumbuka katiba ilipiganiwa na watu, na hiyo katiba ya 2010 ikaandikwa na ikapitishwa, na ilipitishwa na Wakenya kwa jumla. Kwa hivyo hakuna vile wewe utapeleka mswada bunge ili mkaweze kuibadili kwa faida yenyu wenyewe. Surely, are you a mother? Are you not feeling the pain ya damu ile imemwagika ya watoto wetu? I wish somebody else was given that motion to take to the parliament kando na mumama. Surely, a women representative in that matter. Nyinyi mumezoea kuandikiwa miswada kwa sababu I'm 100% sure it is not for you. Ni kama ya ule mwingine ya impeachment. Na tunataka kukuambia, tafuta mswada mwingine, peleka katika hiyo bunge, na tutawaambia makosa na tutaita makosa ni makosa na hatutanyamaza, na kama katiba imeturuhusu ku exercise our right, we shall not be intimidated. Sina mengi leo, ninasikia uchungu tu moyoni mwangu kwa Kwa ajili ya kuambiwa ninapanga maandamano ya Saba Saba. Surely maandamano ya Saba Saba, lakini napika chapati nikule and I celebrate like any other Kenyan because it is a holiday by kina Matiba, ile inakumbukwa Kenya mzima. Kwa hivyo hamtatuambia ati hatutakumbuka. We shall remember. We shall remember to remember because it is there and somebody suffered for it. Thank you so much.
Harambee! One term, one term. Harambee!
One term, one term.
Harambee!
One term, one term.
DCP!
Sikiza ground.
DCP!
Sikiza ground.
DCP!
Sikiza Guza stima.
Guza Riggy G! Guza Riggy G!
Guza stima.
Guza Riggy G!
Guza stima.
Kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Leo hii tumejiunga na viongozi katika kaunti hii ya Nakuru kuweza kuwa in solidarity na wale ambao ni viongozi wetu katika DCP ambao wamekuwa wakiteswa. Leo hii tumekuwa pamoja na Assumpta Wangui ambaye anawania kiti cha Women Rep. Amepelekwa pale kwa CID kuweza kushtakiwa na mashtaka ya uharibifu, mauaji na hata kuiba mali katika ile maandamano na ile inapangwa katika mambo ya Saba Saba hiyo ambayo ni fitina. Jana tuliona kwamba pia waliweza kuwa wamemuita katika DCI yule ambaye anawania kiti cha ugavana, Bwana Geoffrey Mwangi, CPA Geoffrey Mwangi, na pia yeye pia akaweza kuwekewa mashtaka kama yale yale. Siku ya leo tumesikia kwamba kuna mmoja wetu ambaye ni MCA, Mheshimiwa Honorable Joseph Ngware, amekamatwa katika eneo la Molo na ameletwa katika DCI ili kuweza pia kupatiwa mashtaka. Mimi ningependa kuambia serikali ya Kasongo, hakika kama umebabaika na katika serikali yako, you have panicked. Serikali ya Kasongo, they have panicked. Na hii ni serikali ambayo imefika mahali sasa wanataka kuturudisha katika ile kitu inaitwa police state. Mtakubali police state?
No.
Hatutakubali police state. Na mimi ningependa kusema hivi, haya mashtaka yote ambayo mnawekelea wale viongozi wetu, CPA Geoffrey Mwangi, mumewekelea hiyo mashtaka Assumpta Wangui, mumewekelea mashtaka hata Joseph Ngware mheshimiwa, inamaanisha kwamba nyinyi serikali mumekosa ile ambayo inaitwa authority to lead this country. Na mimi ningependa kukuambia wewe Kasongo, ujue kwamba katika ukuta umeandikwa mene, mene, tekel, peresh. Siku zako zimehesabiwa na umepatikana kwamba umekuwa ni mtu ambao kazi yako ni kuiba, kuua na kuangamiza. Haya mambo mnawekelea hawa viongozi wetu, hiyo ndio kazi mnafanya. Mumeua kina Albert Ojwang, mumeua kina Boniface Kariuki, muliua Brian Odhiambo, muliua mpaka Richard Otieno, na mumekuwa mkiua maGen Z katika taifa la Kenya. Mumekuwa watu wa kutuma goons ambao wameharibia mali ya watu. Nyinyi pia ni waizi wa kuibia watu mali yao. Mmekuwa watu wa kuharibu mali ya watu, na sasa hivi mmekuwa katika hali ya kukandamiza viongozi wetu. Tumeona kwamba mlijaribu wiki moja mbili iliyopita kumkandamiza our party leader Rigathi Gachagua. Na nyinyi mnajua kwamba Rigathi Gachagua is the truth man in Kenya, na hakuna uongo wowote huwa anasema. Sisi tunasimama na Rigathi Gachagua kama party leader wetu wa DCP, tunasimama na viongozi wetu wote, hata huyo ambaye ni Assumpta Wangui, CPA Mwangi na Honorable Joseph Ngware, na tunaambia serikali ya Kasongo. Tulikuwa na mtu anaitwa Herod, alisumbua wana wa Israeli akawakandamiza, lakini siku moja Mungu alisikia kilio chao na aliokoa wana wa Israeli. Sisi siku ya leo tunataka kukuambia kwamba Mungu wa Kenya amesikia kilio cha wana wa Israeli ambao ni wa Kenya, na hivi karibuni kufikia 2027 we are going to liberate this country from this slavery, na hakika tutajua kwamba kama vile mtu yako mmoja alisema ya kwamba Sudi alisema ya kwamba kile tunaogopa ni kwamba Rigathi Gachagua akishikana na Matiang'i na Kalonzo Musyoka na Martha Karua na Eugene Wamalwa wakiingia serikalini tutafungwa permanent. Ningependa kukuambia kwamba jiandae, kwa sababu yale mambo mnafanyia Wakenya saa hii, ikifika 2027 we are going to revisit that issue, na ya kwamba hakutakuwa na yeyote ambaye ataepukana na yale mambo ambayo mmefanyia Wakenya. And ICC, tafadhali ICC muangalie Kenya sana. Hapa ni kuna watu ambao wameona they are going to lose election in 2027, wameanza kukandamiza wale viongozi very vocal kama Assumpta Wangui na kama CPA Mwangi na kama yule Joseph Ngware. Sisi kama chama cha DCP tunasema kwamba tutasimama na wale wote wanatetea chama chetu. Na pia tungependa kuambia DCI, tafadhali muache kutumika vibaya. NCIC pia mnatumika vibaya. Hizi tume zote mpaka kotini, naomba kwamba msitumike vibaya. Sisi kile tunaomba ni kwamba we want justice, na pia tunashukuru Law Society of Kenya na mawakili wote ambao wamesimama pamoja na sisi. Tunaomba kwamba wale ambao ni aspirants wa DCP, Iwe ni governor, iwe ni senator, iwe ni women rep, iwe ni members of parliament, msitishwe na mtu yoyote. Na kwamba kama kuna yote atakayeitwa katika DCI, sisi kama aspirant katika kaunti mzima tutasimama pamoja. Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye atakayetishwa akiwa peke yake. If one of us is intimidated, it is all of us who has been intimidated. Tutashikana pamoja tuhakikishe kwamba haya mashtaka ya shetani, kwa sababu tunajua kwamba hii serikali kuna kazi ya shetani wanafanya. Kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Na hii ndio kazi wamekuwa wakifanya katika hii taifa la Kenya. But mimi nataka kuambia Kasongo, ujue kwamba katika ukuta umeandikwa mene mene tekel peresh. Ujue kwamba 2027 sisi kama chama cha DCP tukishirikiana na vyama vingine kama vile vya Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa, tutashikana pamoja na tutahakikisha huu uchafu wote umetuletea katika taifa tutaufagia ili tuweze kuweka serikali itakayoweza kutii katiba na haki za kila mmoja wetu. Asante.
Ongea hiyo ya ICC, hiyo sauti.
Yani, hiyo sawa sawa sawa.
Iko sawa? Iko sawa.
Tufanye solidarity.
Aya, Unasema solidarity, eh?
Solidarity.
Ama tunasema unasema solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the DCP makes us strong. Very good. Thank you very much.
We.
Aya. Hiyo kizungu ungetwanga.
Hebu nipige picha, boss.